Tulikubaliana na kampuni ambayo ilikuwa linapima, tukaingia makubaliano kila kiwanja kitakapopimwa ni kulipia 150,000, unapewa invoice. Baada ya kupimiwa, sisi tukaanza kufuatilia kupata haki za viwanja vyetu. Lakini baada ya kuanza kuvifuatilia kwenye kuanzia kiwanja hiki pamoja na vile hivyo vinavyovionyesha, tukaambiwa kwamba hivi viwanja tayari viko halmashauri.
Kuja kupima wakanikuta mimi sipo, lakini walikuwa wanaongozwa na mwenyekiti wa mtaa. Nilipomfuatia mwenyekiti akasema kwamba kiwanja kimoja kimeenda halmashauri, tumepima viwanja vitatu lakini kimoja kimeenda halmashauri. Tulipofuatilia kwa mkurugenzi tukakuta viwanja havipo, hakijaenda halmashauri, kumbe mwenyekiti alikuwa ameuza.
Wakati mwingine tunaweza kujilaumu kwamba ni serikali au chama, kumbe ni baadhi ya watu. Lakini hata serikali iwaangalie hawa watu ili wasiweze kuchafua nini serikali au wakachafua chama.
Hayo madai au malalamiko hayo sisi tumeshayapokea na tunayafahamu. Kama nilivyosema awali kwamba zoezi hili lilikuwa ni shirikishi na tulipima kwa njia shirikishi na wao wakiwepo kwenye maeneo yao. Changamoto ilijitokeza katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba wakati serikali inatoa maelekezo na tunaanza zoezi la upimaji, na baada ya yale makubaliano kwamba tutagawana ili kwamba ule mgawanyo unaobaki, viwanja vinavyobakia vitumike kuwalipa fidia wale wananchi wengine ambao maeneo yao yamechukuliwa kwa ajili ya maeneo ya huduma. Baadhi ya wananchi wao waliamua sasa, kama hii ni eneo langu mimi fulani, anaamua tena kuligawagawa tena kwamba kama ni eka moja, robo eka nimempa mjomba, robo eka nimempa watoto wangu, robo eka. Kwa hiyo wengine waliamua kufanya vile makusudi ili kwamba eneo lake lote lisichukuliwe katika ule utaratibu ule wa mgawanyo kwa ajili ya kufidia watu wengine. Amegawa eneo lote ili kwamba sasa makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafikia yale yasije kufanyika. Sasa sisi tukawaambia sasa, kwa kuwa tumeshakubaliana toka mwanzo kwamba kuna wenzenu ambao maeneo yao yanachukuliwa kwa ajili ya shughuli za huduma na tunakufahamu wewe ni nani, sisi tutadili na wewe ambaye tunaye kufahamu kwamba shamba hili lilikuwa ni la Bwana Juma, sio la Bwana Juma, hapa ni mtoto wake Juma, hapa ni shangazi yake Juma, hapa sijui ni mjukuu wake Juma, hapana. Lakini la pili, kama tulivyokuwa tumekubaliana pale mwanzo, walitambua kwa kwamba kweli mimi eneo langu limetoa viwanja 6 na natakiwa niache viwanja viwili ambacho ni kiwanja namba fulani na kiwanja namba fulani kwa ajili ya kuwafidia wale wengine. Anajua kwamba viwanja vyangu pale vimebakia vinne, natakiwa nikavilipie na ameshachukua invoice. Sasa kuna wengine hata vile vile vilikuwa vimebakia na vyenyewe navyo anakwenda kwenye akaunti ya halmashauri analipa, ili kwamba kujustify kwamba aanze kufanyaje kumilikisha, sababu tulitoa akaunti ya halmashauri ambayo ndio mtu akawa anafanyaje analipia zile fedha, na akaunti ya wizara ambayo ilikuwa inajulikana. Tofauti na kipindi kile cha nyuma ambacho tulikuwa tunatumia control number, kipindi kile ilikuwa ni akaunti zipo za wizara na akaunti ya halmashauri. Kwa hiyo mtu tu anachukua zile gharama, sababu mkeka mzima ulikuwepo mchanganyiko wa zile gharama, mtu anachukua tu sababu anafahamu akaunti ya halmashauri anayo ya ashapigiwa gharama nyingine, anachukua na ile analipa, afa anakuja na makaratasi yale ya benki, nimeshalipia na hiki, nimeshalipia na hiki. Lakini tunamwambia hapana, kwa mujibu wa makubaliano na tulivyokagua viwanja vyako ni namba 1 mpaka namba 4, namba 5 na namba 6, hivi ni kwa kuwafidia wale wengine.